Ya kusisimua. Asante sana Paul Kirobi kwa uketo wa taarifa hiyo. Tuzidi kukutaarifu mtazamaji, na ni kuwa baadhi ya viongozi wa kanisa wameahidi kuchukua jukumu kubwa zaidi katika kuwaelimisha Wakenya kuhusu umuhimu wa kuchagua viongozi wenye uwezo wa kuongoza vyema. Viongozi hao wakizungumza wakati wa sherehe ya maadhimisho ya miaka 5 ya Presbyterian Kahawa Wendani mjini Ruiru, kaunti ya Kiambu, ambapo mchungaji Paul Kibiru, kasisi wa PCEA na anayesimamia parokia ya Kahawa Wendani, alielezea masikitiko yake baada ya kanisa kushiriki kikamilifu katika uchaguzi uliopita. Mzee Patrick Musheru alisisitiza kuwa serikali inapaswa kukubali mapungufu yake kwani kanisa ni sauti ya watu. Naye Daniel Mwangi, kiongozi wa kanisa, alihimiza serikali kusikiliza kilio cha wananchi.
The church should pray for the nation. The church should pray for leaders. Number two, the church should not play the role of directing the people. Let people be given opportunity to exercise their free will, to do elections and choose whoever you want, because when the church leads the people towards this direction, that's why we have the fire we are having now.
Tengana kabisa na serikali, lakini serikali nayo ikubali kama kuna makosa imepatikana, kanisa pia iko na voice ya kuambia serikali hapa tuna, kwa sababu nayo kanisa ni representative wa watu wengi.
To repent before God as a church, because we are the one who brought this government into place, the government that we have today. So we are appealing to the government to look at the mwananchi, to look at how things are today, because actually as a church we played our role thinking that this government will take us somewhere. But right now, as we see, things are, they are not going in the right direction.
Kwa namna hiyo mtazamaji, sasa tunapunga unyunyu kidogo, usiende mbali, salia papo hapo, tukirejea tunarejea na taarifa zaidi.